Karibu kwenye channel ya MicmacSports360.
Chama Clatous! Nani kaona Fiston Kalala Mayele.
Na kusii usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asante.
Karibu tena katika YouTube channel yetu ya MicmacSports360. Bwana, kama kawaida leo tutaenda kuangazia mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Namungo FC utakaopigwa majira saa 1 jioni leo hii siku ya Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Pengine labda bila kupoteza muda tukaangazie kikosi ambacho Mwalimu Nabi anaweza kaanza nacho na mfumo ambao anaweza kutumia, mfumo ambao umekuwa mzuri na unaomuofa zaidi kupata matokeo. Nafikiri kwa sasa hivi tunaona mfumo ambao unakuwa ukitumia mara kadhaa na timu hizi kubwa kama Simba, Yanga ni mfumo wa 4-2-3-1, yani 4-2-3-1. Ni mfumo ambao mara nyingi unakuwa unaleta matokeo makubwa, yani unapokuwa unajilinda unakuwa na idadi kubwa ya watu wanaolinda, lakini unapokuwa unashambulia pia unakuwa na numeric advantage, watu wanakuwa kwa idadi kubwa katika boksi la mpinzani. So labda tuende tukatizame wachezaji ambao pengine mwalimu anaweza kaanza nao pamoja na sifa zao, pengine labda tuziangalie kwa ufupi. Golini mwalimu ataanza na Diarra. Diarra nani asiyemfahamu? Diarra watu wote wanamjua jinsi anaweza kutekeleza majukumu yake anapokuwa golini, umakini wake hasa kwa ile mipira ambayo inapigwa, mipira ya juu, kupanga backline yake, kuijenga timu, kwa sababu yeye ndo anakuwa mtu wa mwisho kutokea mwanzo wa timu akiwa anaitazama timu jinsi ilivyo, kwa anaweza akaielekeza, akaanzisha mipira mirefu kutokana na yeye amekuwa mzuri zaidi miguuni. Lakini katika eneo la fullback nafikiri wingback mbili ambazo zitaenda kuanza ni Juma Shabani upande wa kulia, ambaye amekuwa ni mzuri zaidi katika kupandisha mashambulizi, kushambulia, anapiga crosses zenye macho ambazo pengine Mayele anaweza kanufaika nazo endapo akianza mchezo huu hapa. Lakini upande wa kushoto nafikiri atakuwepo Kibwana Shomari ambaye naye amezidi kumthibitishia Mwalimu Nabi kwamba kuna kila sababu ya yeye kuanza, japokuwa sio namba yake na wenye namba kakaa nje. Kwa sababu gani? Amekuwa akicheza kwa spiriti kubwa, akijituma, akipambana, akitekeleza majukumu yake kama vile mwalimu alivyomwagiza katika kiwanja cha mazoezi. Tumeona alikuwa anakaba kwa nidhamu, anashambulia, muda wa kukaba yupo katika eneo lake, muda wa kushambulia yupo katika eneo ambalo anatakiwa kuwa. Ni mtu ambaye anaendana na movement ya mpira. Lakini katika eneo la center back nafikiri moja kwa moja mwalimu ata opt kuanza na pacha ya Mwamnyeto na Dickson Job. Wote wawili wamekuwa ni wazuri zaidi, hasa kucheza ile mipira ambayo inakuwa inapigwa nyuma ya migongo yao, yani mpira unaotangulizwa nafikiri wanakuwa ni watu wa kwanza kuwini mipira hiyo hapo. Ukimwangalia mtu kama Mwamnyeto ameweza kulidominate ile eneo vizuri, anamtuma vizuri Dickson Job kufanya kazi zote, afu yeye anakuwa ni beki ambaye anamaliza mchezo pale nyuma. Lakini pia amekuwa na uwezo wa kupiga pasi ndefu, kuanzisha mashambulizi, pia kupiga pasi fupi. Dickson Job kila mtu anamjua, nidhamu pekee ndio kitu kinachomfanya aonekane kuwa bora zaidi, kukaba kwa nidhamu, kucheza kwa nidhamu, kumheshimu mpinzani. Nafikiri hawamruhusu mpinzani kusoma namba ya jezi yao. Yani ni kwamba katika mipira ya kona wao wanamweka mpinzani kifuani. Hii inaonyesha jinsi gani wako na uwezo mkubwa zaidi wa kumlinda golikipa wao wasiweze kufikiwa. Lakini katika eneo la viungo wawili pale chini kutakuwa na mtu kama Yannick Bangala na Dr. Khalid Aucho. Yannick Bangala kazi yake kubwa itakuwa ni kuwalinda center back wa klabu ya Yanga na pia kuchukua mipira pale kuisambaza kumpa Dr. Khalid Aucho na pengine kuipeleka mbele zaidi. Lakini mara kadhaa ataonekana katika eneo la chini pale timu inapokuwa inashambulia, Juma Shabani anapokuwa anapanda juu na Kibwana Shomari wakati anashambulia, mtu kama Yannick Bangala inabidi arudi katika eneo la center back walipo pale. Mwamnyeto atasogea pembeni, Dickson Job atasogea pembeni, lakini Yannick Bangala atarudi katikati yao. Maana yake watatengeneza back three. Wakati wa kushambulia nyuma Yanga wataacha back three, yani mabeki watatu. Wakati huo wale wing back wameenda kushambulia. Hiyo ndo kazi yake moja. Lakini kazi ya Dr. Khalid Aucho kila mtu anajua ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kupiga pasi ambazo ni accuracy. Anaweza akapiga pasi 10 na zote zikawa sahihi au moja ikapotea njia, lakini pasi zote zikawa sahihi. Kwa hiyo kazi kubwa atakuwa anafanya ni kulinki kutoka kwenye eneo la center back kwenda katika eneo la kiungo mshambuliaji pamoja na wings au pamoja na mshambuliaji. Ni mtu ambaye ana uwezo wa kupiga pasi zenye usahihi mkubwa. Ni mtu ambaye anaweza akalidominate eneo la katikati. Nafikiri viungo wengi wanaokutana mtu kama Dr. Khalid Aucho wanapata shida sana, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa na uwezo mkubwa zaidi na ana uwezo wa kudominate katika eneo lile la dimba. Nafikiri Mwalimu Nabi atakuwa ananufaika na kurejea kwa mtu kama Dr. Khalid Aucho ambaye ni zaidi ya engineer, analainisha katika eneo lile, anapiga pasi ambazo zinaweza zikazaa matunda pengine katika upande wa Dar es Salaam Young African. Lakini katika eneo la juu ambaye ni namba 10 Atasimama mtu kama Faisal Salum ambaye naye ameweza kurejea kikosini, na Saido Ntibazonkiza sasa tutamkosa, kwa hiyo pengine Faisal akapewa majukumu na mikoba hiyo. Faisal nafikiri katika vipaji vya Kitanzania ambavyo vinatizamwa kwa jicho la tatu ni kijana huyu kutoka Zanzibar. Amekuwa ni mzuri zaidi Faisal katika eneo la juu, pengine Mwalimu Nabi ameweza kumtumia vizuri na kumbadilishia majukumu kutoka eneo la chini mpaka la juu, na hatimaye tumeona uwezo wake. Amekuwa ni mzuri kupiga ile mipira ambayo inakuwa inadondoka, yani second balls, endapo striker akazembea kidogo, nafikiri Faisal anakuwa na mali za rebound, zile mipira imepigwa imerudi. Ni mtu ambaye anatumia akili kubwa kuimaliza, ni mtu ambaye anaweza akafanya movement na mpira, ni mtu ambaye anaweza akapiga pasi, unaona ana uwezo wa kuassist, anaweza ni mtaalamu. Kama unaona baadhi ya mipira anatumia staili ya Zidane ile kuwatoka baadhi ya mabeki, yani ni mtu ambaye anatumia akili zaidi, ni mtu ambaye anatulia, anachekecha kichwa chake ni jinsi gani anaweza kaipeleka timu mbele, jinsi gani anaweza akashambulia, na amekuwa ni mtu ambaye anafanya maamuzi papo kwa papo. Pengine akimtizama golikipa akiona kuna nafasi ya kupiga, basi anaweza akapiga mpira ukaenda golini. Yani full package by the way, anaonekana ni mtu ambaye anatamani zaidi kufunga, ni mtu ambaye anatamani zaidi kuisaidia timu. Lakini katika eneo la mawinga, nafikiri katika eneo la flanks tunaenda kuona changes kidogo. Mtu kama Faridi Musa ambaye tulimuona mara kadhaa akicheza katika eneo la wingback kutokana na majeruhi ya baadhi ya mabeki, basi leo tunaweza tukamuona pia akicheza katika eneo la flanks, katika eneo la winga. Mwalimu anaweza akampanga kulia ama kushoto kwa sababu mguu wake anatumia ni wa kushoto. Pengine akipangwa kulia atakuwa mwalimu anamuopti kwamba aende akafunge moja kwa moja, lakini akimpanga upande wa kushoto kwamba akapige nanili ya cross au akapige zile cutting pass zake. Amekuwa ni mzuri zaidi. Unaona akiwa na mpira akikimbia ana uwezo mkubwa wa kupiga vipasi. Hebu mtizame Faridi Musa ambaye sasa hivi tunaona kiwango chake kinazidi ku grow up. Siku baada ya siku tunaanza kumuona Faridi Musa yule ambaye ilipelekea mpaka aende akacheze soka kule Hispania. Nafikiri pia katika eneo la wing mwingine pia anaweza akacheza mtu kama nani, mwalimu anaweza kaanza na mtu kama Chico Ushindi. Chico Ushindi amekosekana mara kadhaa na pengine alipokuwepo alipewa nafasi dakika chache zilizosalia. Pengine sasa yuko fiti, mwalimu anaweza akamwamini akampa nafasi ya kucheza kipindi cha kwanza ili aweze kumpima. Pengine kuna namna Chico Ushindi anashindwa kutudhihirishia uwezo wake kulingana na ufinyu wa nafasi. Mwalimu anaweza akampa nafasi, ni mtu ambaye ana spidi, ni mtu ambaye ana jicho, lakini amekosa utulivu kidogo anapoingia kwenye boksi. Pengine mwalimu amemjenga kisaikolojia, ametulia na amefanya mazoezi vizuri, anaweza akaja na kitu kipya, lakini ukimtizama ni mchezaji mzuri zaidi. Alichokosa ni kwamba ameshindwa tu kukosa ule umakini anapokuwa kwenye boksi, kutulia na kuweza kuscore, kutafuta space. Namba 9 nafikiri ambaye anamaliza atakuwa ni Fiston Kalala Mayele. Hakuna asiyejua uwezo wa Mayele. Ni top scorer mpaka sasa hivi. Ni mtu ambaye mara kadhaa unaweza usimuone, lakini kuna muda utamuona kwenye movement zake za hatari kabisa anazozifanya. Hata asipofunga, lakini movement zake zimekuwa ni tishio kwa mabeki, na pengine unaweza ukamlinda, lakini endapo ukamwachia kosa, ukafanya kosa moja, beki akifanya mistake moja anaitumia Fiston Kalala Mayele na anafanya anakuadhibu kwa kiwango kile ambacho unastahili kukipata. Pointi 3 zinaelekea Jangwani. Kwa hiyo mabeki inabidi wawe makini kumlinda mabeki wa Namungo. Nafikiri hicho ndio kikosi ambacho Profesa Nabi anaweza akaanza nacho. Lakini kabla sijamaliza, ni mchezo utakao kuwa mgumu zaidi kwa sababu Namungo nao wamejipanga, ni timu nzuri. Yanga hajaichukua pointi 3 kwa Namungo tangu apande daraja. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu ya kuitizama zaidi, kwa sababu Yanga wanataka wavunje mwiko, wakati huo Namungo wanataka waendeleze rekodi yao ya Yanga kutokuchukua pointi 3. Pengine wanataka wasale au kuondoka na pointi zao pale kwa Mkapa, warudi nazo kule Lindi kule, warudi nazo mkoani Lindi. Na Yanga pia nao wamepanga kuvunja mwiko huo. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ni ya kiufundi zaidi, walimu watakuwa wamejiandaa zaidi, na naona ni mechi ambayo itatawaliwa na mbinu zaidi za makocha kutoka kwenye benchi, alafu tutakuja kushuhudia dakika 90 za mechi dume ya kukata na shoka. Usisite kutazama mchezo huu kwa sababu utakuwa ni mmoja ya michezo bora kabisa kuwahi kutokea, kwa sababu zinakutana timu mahasimu ambazo mara kadhaa zimekuwa zikitoshana nguvu. Pengine tukashuhudia mchezo mtamu na mzuri zaidi pande zote mbili, na timu itakayoibuka na matokeo nafikiri itakuwa imeibuka na matokeo kihalali zaidi, kwa sababu wote, hakuna timu ambaye ni mbovu kuliko mwenzake. Lakini usisahau Yanga ndiye kinara pale na yuko kwenye marathon za kukimbilia kombe, kwa hiyo anahitaji kila mechi kwake ni finali ili achukue point. Wakati huo Namungo naye anataka ajiweke katika nafasi nzuri, kwa hiyo wote wanazihitaji pointi 3 kwa hali na mali. Ni mchezo ambao utapigwa siku hii ya leo.
Na niwatakie kila laheri timu zote mbili, Namungo FC pamoja na Dar es Salaam Young African. Ulikuwa nami Busungu King Michael wa channel yetu ya YouTube ya MicmacSports360. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata vitu kama hivi pamoja na makala ambazo tumekuwa tukiziposti kila siku, kila siku baada kwenye YouTube yetu.